Mbona hamjachangamka? Haleluya kanisa. Nipo mbele zenu na mbele ya Mungu na mbele ya madhabahu ya urejesho kumshuhudia huyu Mungu wa baba yangu Charles. Kwa kweli nina ujasiri hapa nilipo, nina ujasiri wa kutosha kabisa. Huyu Mungu wa madhabahu hii ameendelea kunipigania. Nilikuwa na kifungo cha ugonjwa ambao umenisumbua muda mrefu. Tena ulikuwa ni ugonjwa ambao kwa akili za kawaida niliona kwa kibinadamu ulikuwa hauwezekani, lakini kwa Mungu wa baba yangu Charles nimeona amenipigania. Ugonjwa huo nimekuwa na bawasiri, imekuwa ikinisumbua. Nilikuwa nikienda kujisaidia, ni wa muda mrefu. Yaani haji ilikuwa ni ngumu sana, yaani mpaka unakuwa unasema Yesu ukiwa yaani ukipata ile changamoto kwenda kujisaidia, yaani mpaka unakuwa unasema Yesu nisaidie. Yaani kinyesi hata cha mbuzi ni cha mtoto. Kwa kweli nimehangaika na hiyo hali siku nyingi, imenitesa. Mwisho wa siku, wiki iliyopita ikabidi nichukue sadaka, nikaitamkia ile sadaka. Nikasema kupitia sadaka hii wiki iliyopita, acha hii ya juzi, wiki ile nyingine, maana yake sasa hivi ni Jumapili mbili. Nikachukua sadaka nikaitamkia kwamba kupitia sadaka hii, huu ugonjwa ninaoteseka nao huu ndio ubebe magonjwa yangu, ubebe matatizo yangu yote. Maana ilifika kipindi nikienda kujisaidia, kile kinyesi kikitoka ni kidogo sana, lakini tena kwa mateso ya ajabu sana. Kikishatoka kile kinyesi, inafuatia damu. Damu inatoka nyingi, yani mpaka nilishangaa siku moja nakuja kutizama hivi sinki limejaa damu, nikasema aisee, nimeisha. Yani nilirudi ndani kwenda kumwambia mke wangu, aisee, hapa sasa niko mbioni kufa. Damu inatoka nyingi, yani nyingi mno. Hapo ndo nilipochukua jukumu la kumwambia Mungu, mimi sifanyie operation ya bawasiri, wala siendi hospitalini kutibiwa, maana najua hili ni pando la adui. Nachukua sadaka hii kwenda kuachilia kwa ajili ya matatizo nilionayo. Naamini Mungu utaniponya. Na nikiwa nasoma katika Biblia siku moja nikasoma kitabu kimoja. Niliposoma nikakutana neno linasema yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, imani yake tu ndio ilifanyeje? Ilimponya. Basi niliposoma pale na mimi nikabeba imani hiyo kwamba huyu mwanamke alipokuwa na imani, alipogusa lile pindo la Yesu, ile shida iliisha. Hata mimi pia kupitia sadaka hii nitapona tatizo nilionalo. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilikuja kuiachilia ile sadaka. Baada ya hapo ile shida haikuondoka. Wiki ya nilipoachilia sadaka, wiki jana tukiwa hapa walitangaza mchango wa ujenzi unaoendelea hapa. Nikiwa hapa nimekaa, ule mchango mzee wa kanisa aliongea sana, na nikiwa na hela hapa mfukoni bado sikuhamasika kutoa hata 100. Lakini nikawa nasikia sauti ndani inazungumza, usitoe, maana umeshatoa vingi mno na Mungu hakutendei, usitoe. Lakini sauti nyingine inazungumza, toa. Nilikaa hapa mpaka mwisho wa siku kipindi kilifungwa. Lakini nilipotoka hapa ile sauti iliendelea kuzungumza, naenda nyumbani. Sikuchukua hata lisaa. Nilipofika pale nyumbani nikawaeleza wa nyumbani pale mke wangu kwamba mimi kuna sauti bado inazungumza inaniambia nitoe kuhusu mchango wa ujenzi unaoendelea. Mke wangu alinishauri muda sio mrefu, na hela nilikuwa nayo, nikampigia Bwana Elia nikamwambia mimi Jumanne nitaleta mfuko wa simenti.
Ilipofika Jumanne, mimi nilikuwa kazini, nilimwagiza mwanamke akawa ameleta ile hela. Lakini kabla ya kufika Jumanne, ile tu bado tu, yani ile tu nilipotoa taarifa ya kwamba Jumanne nitaleta ile pesa ya kununua mfuko wa simenti kwa Elia, kuanzia jioni yake nikaanza kuona badiliko. Yaani kuanzia jioni tu hiyo nikaanza kuona badiliko jinsi nilivyo, kwa sababu hata kukaa kwenyewe ilikuwa ni changamoto. Yaani ukikaa yani unakuwa hama hama kwenye kiti, yani hamna amani. Lakini ninamshukuru Mungu